Heri, wewe amka, we mtoto saizi wewe. Usingizi umaskini, unalala kama pono mpaka saizi, mtoto wa kiume he? Naikumbuka siku ile ulipokuja asubuhi na mapema, ulikuja kwa ukali kwamba mimi nimevunja ndoa yako. Namshukuru baba mwenye nyumba aliyowahi kulizuia panga lake lisifike maungoni mwangu, na leo hii nimefurahi tena ulipotaka kunipa kilema cha maisha ndang.
Bwana, niache mimi.
Yashakuwa hayo. Mimi nina hela, mimi nina rundo hapa. Weka bia baada ya bia, mama muuza, weka bia na hela kama mwizi. Gia, huyu hapa sungura wangu, huyu sungura wangu na huyu sungura wangu. Sio sungura tu, sungura tope.
Eli. Mambo.
Poa, mzima?
Mzima, uko poa?
Uko poa.
Nikuletea chakula. Najua haupo tayari kwa ombi langu nililokuomba, ila nimefanya kwa ajili ya upendo, nimeamua kukuletea chakula.
Asante kwa chakula, mimi tayari nimeshakula.
Sawa, najua kama umekula, ila sio mbaya kama ukikichukua utakitumia hata baadaye.
Asha, mimi naomba uelewe kwamba unachokitaka hakitaweza kuwa.
Sitaki kulikubali hilo Eli. Naamini kabisa kwenye moyo wangu, wewe ndo mwanaume niliyokupenda, naye ndo mwanaume niliyokuchagua, na ndio maana naendelea kukupa nafasi ya kuendelea kunifikiria.
Unajua Asha, katika huu mtaa naamini wewe ni binti fulani mwelewa sana, na nategemea kwa majibu ambayo nimekupa kulingana na ombi lako mpaka sasa ungeshaelewa kwamba hicho kitu unachokitaka hakiwezekani. Hebu acha kupigania hili jambo, utapoteza muda wako. Tafuta shughuli ya kufanya Asha, ufanye, lakini mimi kuwa na mahusiano na wewe, hicho kitu hakiwezekani. Si wazi, sijapanga, sitaki.
Hivi unafikiria ni rahisi sana mimi kukuacha wewe? Bado nitaendelea kupambana mpaka nihakikishe unakuwa wa kwangu. Kwa hiyo bado sijakata tamaa na nitaendelea kukupenda. Kwa hiyo naomba unielewe juu ya hili.
Sitaki siku moja nije nikujibu kwa ukali, nikuongelee maneno ya shombo, sipendi hicho kitu. Naomba uelewe.
Na kwa jinsi nilivyokupenda wewe, sidhani kama iko unachokitaka wewe mimi nitakifanya, ila mimi naamini ninachokitaka mimi wewe utakifanya. Shikamoo.
Mambo.
Poa, niambie.
Niko poa.
Sasa unajua wewe mvivu sana wa kula. Mimi Eri nakupenda sana. Ah, nimekumwagia pole pole
Ah, sijali. Umetia pilipili huko.
kidogo kidogo sana. Sasa mi sitaki kushare, yaani sipendi kushare. Kushare watu wawili kwenye penzi moja mi sitaki. Yule msichana hapa anafuata nini?
Kama nilivyokuambia mpenzi wangu, yule mtu amekuwa akinifuatilia mara nyingi sana, lakini kila nilipokuwa najaribu kumkatisha tamaa, wapi, alikuwa haelewi. Ila naamini sasa aliponiona na wewe atakuwa sasa ameelewa, hatanisumbua tena.
Sasa mi nakwambia hivi mpenzi wangu, akija hapa mfukuze.
Bikivuruge, hiyo haiwezi kutokea. Mimi jinsi ninavyokupenda wewe, sitaki kuwa na mtu mwingine yoyote yule wa kukuumiza.
Nikija siku nyingine nikimuona hapa, takuja ili kumfanya kitu hutonisahau katika maisha yako.
Naomba maji.
Alafu hamna maji hapa, hapa ni pombe. Alafu mimi unajua, yani nishakujua ni mvivu sana wa kula. Mimi nataka haba, wenzio kwenye haba si wanajaza ndoo, mi nataka ujaze pipa, mpenzi wangu. Kunywa kidogo. Sio uchungu hivyo bwana. Haya, kuta mtamu.
Sana.
Toka hapa leo tunaenda hapa
Chumbani.
Heri. Heri, Heri. Wewe amka we mtoto saizi wewe. Usingizi umaskini. Unalala kama pono mpaka saizi mtoto wa kiume. Eh?
Heri kalala.
Heri! Heri! Wewe Heri! Hebu toka ndani huko. Heri!
Baba. Shikamoo baba.
Hivi wewe una akili timamu? Una akili sawa sawa wewe? Wewe mwanamke wewe. Hebu toka ndani. Hebu toka humo ndani. Sitaki mambo shwabwada mimi hapa. Hivi wewe mwanamke una akili sawa sawa wewe? Yaani wewe unataka kunibemenea huyu mwanangu? Eh? Unataka kumbaka huyu mwanangu? Wewe si chana konge, usiojielewa, usiojifahamu, mkubwa na wanao wewe. Laana uliokuwa nayo bado tunataka mtoto huyu. Kwa nini unataka kumnyonyea damu mwanangu?
Tatizo mzee, unaongea sana. Alafu ngoja nikwambie kitu. Mwanao huyo tayari alishatoka kwako, si mtoto tena, amekuja kuanza maisha yake na amekuja kutengeneza familia yake. Kwa hiyo mimi na mwanao tunapendana, lengo na madhumuni tutengeneze familia. Sasa we baba unaongea nini? Nini kinachokusababisha wewe upige kelele? Na kustai mzee, Alafu pili nakuheshimu.
Hivi wewe mtu mzima kisheti, usojielewa, mtu mzima ovyo, ulikuwa una maana, una adabu, punda wa kilongo wewe, wewe pandu ngozi, yaani unataka kunyonyea damu mwanangu? Heri, hujaona wanawake wote wewe? Hujaona wasichana walikuwa wazuri? Kwa nini unataka kuingia katika anga sio zako?
Baba, mimi si nimeshafanya maamuzi kutoka nyumbani kwako, nimepanga kwangu na maisha yangu. Nimekuacha na maisha yako mzee wangu. Mzee wangu, unajua kitendo chonifanyia wewe. Umenitengenezea kidonda kikubwa sana. Sasa hivi naanza kupata nafuu ya kupona, wewe bado unataka kuja kukitonesha kidonda changu. Na kwamba baba, niache na maisha yangu.
Kele! Pumbavu mkubwa wewe. Nitakuja kukuzabua.
Unataka kunipiga baba?
Nitakuja kukuzabua.
Unataka kunipiga kwa sababu wewe ni baba na mimi ni mtoto, si ndio? Hutaki kuangalia makosa yako. Unataka tu kunipiga mimi, si ndio? Sasa nikwambie baba, sitaki kukuona kwangu.
Eh?
Kia baba, fanya mambo yako, niache mimi na maisha yangu. Kama mimi nampenda mzee, nampenda kijana ni mimi.
Unataka wewe umelogwa. Wewe sio bure, umelogwa. Haiwezekani. Hivi huyu migozi mitupu huyu atakusaidia nini? Atakustiri nini wewe? Mama mimvi imemjaa huyu mpaka katika nyayo, alafu unasema unampenda? Nimenawa mikono. Mimi nimenawa mikono.
Yaani kuna vitu vingine shemeji lazima yani uvichukulie kawaida kwa sababu hayo ndo maisha. Unajua ukiniuliza, "Oh, shemeji kwa nini wewe?" Naambia, "Ah, shemeji bwana. Sio kwambia sijampata ninampenda."
Alafu nimekumbuka kitu.
Nini tena?
Juzi nilipita pale kwa Eli, nikamkuta anaingia na mama mtu mzima ndani kwake.
Demu wake yule. Yaani shemeji yule demu wake. Heri yule demu wake.
Sasa li mwanamke kama lile jamani, kweli wakati mimi nipo hapa kwa ajili yake kweli jamani, na wakati nishamwambia mimi nampenda, sasa kwani ananifanyia hivi?
Sikia shemeji, nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie, nikupe siri. Unajua kuna siri zingine ziko chini ya carpet. Sawa? Heri alishapataga matatizo enzi hizo. Unajua eh? Yule kama ana ugonjwa fulani. Yaani akipenda yule mnyama akapenda. Ndio maana kwamba yule bibi mkubwa akapendwa. Si unaelewa? Yaani yale matatizo,
Matatizo gani hayo?
yale ni mazingzongo, tatizo la akili. Unaelewa? Sio akili yake. Unachotakiwa kufanya wewe mpende. Sawa? Mpende ng'ang'ana nganganga. Heri mimi na imani anakupenda. Kwa sababu kwa mtu mwenye akili zake timamu hawezi kupisha bahati kama ya kwako. Wewe mtoto ni mzuri afu ni mkali. Si unanielewa? Lakini ni matatizo, tumsaidie. Alafu Mungu huwa anawapa sana swabu wanadamu ambaye wanaweza kubadilisha baya likawa zuri. Na mume bora huwa ana sehemu yote anapatikana. Unaweza ukaenda baa ukamkuta mlevi ajielewa na jiarisha anatapika, kumbe ndo fungu lako. Kama unampenda, mpende. Alafu pia msaidie. Kanasa yule. Si unanielewa?
Yaani kiukweli leo imeniuma sana, kwa sababu yule mama ni sana mama yake mzazi. Sasa anakuwa naye vipi kwenye mahusiano?
Hapo hapo unajua mimi najiulizaga, hasa mtoto mkali kama wewe. Eh? Wanaume kama Simba Shefa, unajua zile. Sasa wewe jamaa na bahati. Unajua shemeji wewe mzuri yani. Ukichukulia wanawake wazuri, wewe mzuri. Lakini yeye analijua na ndio maana nimekuambia usimwache, msaidie. Mazingzongo yale kichwani yani anapelekwa kasi. Cha kufanya nganganga. Wewe kaza buti, tuliza akili kama Messi vile, utaki nguvu pa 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 pa. Mwisho siku namleta imo wa kwako yule.
Basi sawa, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu mpaka nihakikishe Eli anakuwa sawa, kwa sababu mimi nipo kwa ajili yake, na yale maisha anayoishi sio maisha mazuri ya kuwa na mtu kama yule.
Itakuwa ni matatizo tu ya akili kidogo tu, wala si sana. Heri anakupenda sana na anajua kuwa wewe unampenda sana. Msaidie.
Basi sawa, ngoja mimi niondoke. Siku nyingine tutaonana. Aya sawa.
Sina neno.
Aya sawa.
Babangu amenikosea sana. Na mimi nimekwambiaje? Mimi mzee nitashindwa kumvumilia. Anakuelekea nitashindwa kumvumilia. Mzee Robert amekuja asubuhi hapo amefoka sana. Eti hataki mimi niwe na mahusiano na Bi Kivuruge. Mimi nikamwambia mzee, kwani mzee, mimi sina maamuzi yangu, si nimeshatoka kwako. Nipo kwangu sasa hivi. Kwa nini tunaingiliana mzee? Mzee amefoka, amemind, ameongea vitu kibao. Mpaka imefika hatua Bi Kivuruge amenichukia. Ameondoka hataki kunielewa kitu chochote kile. Chindalumbe, kiukweli nataka nikueleze. Mzee Robert ananitafuta pabaya sasa. Nimemvumilia sana katika maisha ambayo nimeishi tangu nakaa kwake. Nimevumilia vitu vingi sana. Lakini sasa hivi anakuelekea mzee Robert nitamkosea heshima.
Unajua Eri, labda ngombe kitu ndugu yangu. Sawa? Mzee yuko sahihi sana. Sawa, eh? Mzee yuko sahihi. Alafu usichokijua kuwa mzee anatumia jicho la tatu. Japo tunajua kwamba hawa wazee hawa wanakosea na tunasema wazazi hawanaga makosa, wakosei, lakini anakutetea wewe. Lakini kwa nini unashindwa kuelewa Heri? Eh? Yaani unachokifanya wewe, yaani unaulazimisha upepo usizime mshumaa, na mshumaa usichokijua umeuwasha mwenyewe baharini, yaani ukachukua mshumaa ukapeleka baharini ukauwasha. Alafu leo unabembeleza upepo usizime mshumaa wangu. Heri.
Chindalumbe, kuna kitu binadamu anashindwa kuelewa. Unajua, ninapoishi maisha yangu, naishi maisha yangu, siishi maisha ya mtu. Ikiwa kama mimi na Bi Kivuruge tupo kwenye mahusiano, mimi nina amani na furaha, inatosha. Hata kama yeye baba inamkera, sisi maisha yake. Yeye angalie tuje, mwanangu ana amani, ana furaha, ana enjoy, basi inatosha.
Wewe Heri wewe unapiga ngoma kwa nyundo ya kwamba ngozi ya akiba huna. Sasa ikija kupasuka ingoma hii utakuja kujuta. Eh? Hebu baki kwenye msimamo, baki kwenye msingi. Mzee anaitafuta furaha yako ya milele. Wewe furaha ulionao hii fupi, yule bi mkubwa anakubaka kimawazo na akili yako haipevuki. Si unanielewa? Hebu relax basi. Kilia basi. Baba la mama. Nakuona mama yake.
Mambo shem.
Fresh mambo.
Poa. Eli mambo.
Poa. Chindalumbe, mimi siwezi kunielewa. Wacha mimi niende kwa Bi Kivuruge nikayajenge.
Pole ndapi sasa? Sasa ukae Eri. Wewe Eri. Eri. Shemeji. Karibu shemeji yangu, relax. Kwanza nimependa ulivyokuja. Tabasamu, eh? Mimi napenda shemeji yangu ufurahi bwana.
Kiukweli nimejisikia vibaya. Kwa nini mimi nimefika hapa yeye akaondoka wakati mimi nimemfuata yeye? Kweli jamani, mbona ananifanyia hivi lakini?
Shemeji, haya sio mageni. Kama ni marudio vile. Yaani usichokijua wewe, Eri wewe anakuogopa. Eri wewe anakuogopa, alafu leo nimekuja kugundua Eri anakupenda kuliko wewe unavyofikiria. Kuna mada alikuwa ananiambia hapa. Unajua mzee wake alifika. Mzee wake kamzia mzee wake, yani ampendi yule mkubwa, katia misumari, katia misumari, katia misumari, na usichokijua akaokota mpaka jiwe. Takupiga, takupiga, takupiga. Eri huyu hapa. Ampendi yule bi mkubwa, ampendi. Hey, hey.
Nashukuru sana. Pia namshukuru Mungu kama anaendelea kunipigania juu ya penzi langu mimi na Eli, kwa sababu mimi nampenda sana Eli. Nashukuru sana.
Unajua Mungu babake Heri, rafiki yake Heri ambaye ni mimi, wote tunakupigania wewe. Wote shemeji tunakupenda wewe. Wewe ndo mwanamke bora kwenye familia yetu na lazima Heri atakuoa. Ndio shida shemeji. Anyway, relax. Yaani kila kitu kiko correct, wazungu wanasema. Si nilikuwa sahihi hapo, unajua kidogo nani nilikimbia kimbia. Sio unajua changa nyingi ukiwa kijana unatokea huku unapitia huku unapitia huku, lakini baadaye unakuja kujua umuhimu wake. Correct eh?
Odi. Bikivuruge. Nimekuja nyumbani kwako nikwambie sijazoea kuona tukiishi katika hali hii. Sijazoea kuona tunakosa amani. Sijazoea kuona tunapoteza furaha, mpenzi wangu. Alafu tena si kwa sababu yangu. Ni kwa sababu ya mzee Robert. Bikivuruge, nilikueleza kila kitu kuhusiana na mzee Robert. Tukio ambalo amewahi kunifanyia. Ukaniahidi kwamba umenielewa. Lakini kwa nini Bikivuruge unakuwa unamsikiliza mzee Robert katika kuniharibia mimi mahusiano yangu? Tayari tulishakubaliana naye, yeye akae kwake, mimi nikae kwangu. Mimi nimefanya maamuzi ya kuwa na wewe na kupenda. Mbona nakuheshimu? Mbona nakujali? Mbona nakusikiliza mpenzi wangu? Usinihukumu kwa makosa ya mzee Robert.
Umeshamaliza? Alafu hilo ndo songi ulilopanga kutoka huko nyumbani kwenu. Hivi nikuulize swali. Wewe una umri wa miaka mingapi?
31.
31? Mimi najua mtoto ni miaka 18 kushuka chini, huyo ndo mtoto. Lakini kuanzia miaka 18 kwenda juu, huyo ni mtu mzima. Wewe unashindwa kujisimamia mwenyewe. Yaani yule babako anakufanya wewe kama ndondo. Yaani mpumbavu na mjinga. Anakupangia. Yaani anakupangia swala la mapenzi. Tena hauko chini ya himaya yake, uko kwako. Alafu kwa nini ulishindwa kunisimamia pale?
Mbona nimekupigania mpenzi wangu?
Wakati ananitukana pale na kunishambulia, kwa nini ulishindwa kunisimamia?
Nilikupigania pale mimi, nilikuwa upande wako mpenzi wangu, mbona?
Ukuwa upande wangu. Yaani wewe ulikuwa kama zozoro pale kwa baba yako. Wewe ndondo. Wewe ndondo.
Bikivuruge, usifanye hivyo tafadhali.
Sasa nasema hivi, toka kwangu. Nasema toka kwangu. Eli, toka kwangu. Sasa subiri.
Basi naondoka.
Unaleta maswala mie ya ublazameni hapa. Sasa ngoja urudi nitakavyokufanya kazi, mjinga mkubwa.
Mara moja. Mara moja. Unajua sasa hivi pombe inakukataa mshikaji wangu. Mara kwanza ukuwa hivyo. Kama pombe imekushinda achana nayo.
Ehe. Afadhali faza huyo anakuja.
Macha bei. Oya, wewe pisha hapo, mpisha dini.
Faza.
Pisha bwana.
Mimi naondoka. Wapi? Si nyumbani.
Eli. Unafanya nini mwanangu? Kwa nini unanikosea? Kwa nini uwe hivi?
Sio baba. Robert. Nyoka. Na katika vitu ambavyo najuta, kwa nini mamangu alikubali kubeba mimba ya huyu mzee? Wewe mzee umeniumiza sana moyo wangu, umetia kidonda katika moyo wangu. Sasa nakutazamaje tena kama babangu?
Kwa nini unakuwa hivi mwanangu? Kukupenda kote na kukupenda wewe. Eh? Kwa nini unanizalilisha kiasi hiki? Kwa nini unanifezesha? Na kwa nini unaniingilia viunga vyangu wewe mtoto?
Huyu anadhani mimi namuogopa. Nimeelewa ko? Sikuogopi ko? Na naweza kupigana na wewe masaa yote, muda wote, nchi yoyote ko.
Moja moja. Hebu muondoeni mpeleke nyumbani. Muondoeni hapa. Nasema mpelekeni nyumbani, muondoeni kabisa.
Sasa pombe yangu, pombe yangu. Pombe yangu. Nivuruge yangu, ndio pombe yangu.
Ai.
Lakini Eli, unachokifanya sicho, unachonitendea sicho, kukupenda mapenzi yangu yote nakupenda sicho.
Ukija nyumbani kwangu na kukata panga.
Baba bwana.
Yule mnapomkaribisha hapa sehemu za pombe, sijui mnamnunulia mipombe, mnaniharibia mtoto.
Mzee Robert, tambua Eli ni mwanao na bado ataendelea kuwa mwanao, lakini mambo mengine mnawafanya ni dhalili. Mambo mengine ya kifamilia inatakiwa mmalizie nyumbani. Sasa kwa nini mnakuja kujitia dhalili humu kwenye vilabu vya pombe?
Mapenzi nompa yule, kumpenda napompenda mtoto yule. Unajua inafikia wakati ananiingilia mpaka viunga vyangu mimi.
Lakini yule inatakiwa ukamkanye nyumbani.
Mmekaa hapa kipumbavu, mnampa mapombe tu.
Sisi hatujui. Tungekuwa tunajua tungekaa naye tungempa ushauri.
Sasa unaona anavyonitukana mimi, anavyonikashifu. Mimi Neri, mzee Neri mzima ananitukana namna hii.
Ah, Bikivuruge. Wewe vipi? Ah, sikia basi kwanza, sikia. Wewe Bikivuruge. Nisikize basi mwenzio. Unaniumiza moyo wangu Bikivuruge, nakupenda. Ah, nimekunywa pombe leo sana kwa sababu yako Kivuruge. Ah, nakupenda Kivuruge, mapenzi yako yananitesa. Tafadhali nihurumie basi mwenzio. Sikiza, tuyamalize basi, usinitende hivyo tafadhali, nakuomba, sijiwezi. Sikiliza, eti mama, mimi nakuchungulia basi. Nikivuruge, Nikivuruge, sio kwamba leo nimependa kunywa pombe. Mahaba yako nimeyakosa mchumba wangu. Sawa, mimi naenda. Kama umeamua kabisa kunikatili, una habari na mimi kabisa. Sawa. Ukisikia nimekufa, ukisikia nimekufa sio wewe pombe.
Eli, Eli, Eli. Sasa imekuwaje kuja kulala chooni lakini wewe? Mbona unakuwa hivi lakini Eli? Nikikwambia kila siku acha hiyo tabia yako, achana na huyo mzee wako, unisikilize mimi. Unaona leo unakuja kulala chooni hapa. Kwa mimi nakusumbua. Hey, haki ya Mungu kweli pombe sio chai.
Anaonyesha kunipenda vibaya mno. Ananipenda sana mpaka mimi mwenyewe sasa naanza kuona kama vile na mimi nikubaliane naye, lakini sasa hofu kulingana na mambo ambayo mimi yamenitokea. Yaani jambo lililonitokea kiukweli bado linanitafuna sana. Linanifanya nishindwe kutengeneza mahusiano na watu kama kina Asha.
Eri ndugu yangu, labda mimi nikwambie kitu. Najua yani katika maisha ambayo unayapitia hauna utofauti na yule mtu ambaye anaforce kuzuia vumbi, hali ya kwamba anafahamu fika nyumba anayoishi haina madirisha. Na ulijua hili, yule aliyeumba ngazi siku zote huwa aliwaza marefu sana. Yaani unachokifanya wewe unataka kukimbia matatizo. Matatizo huwa hayatatuliki kwa kukimbiwa. Matatizo yanatatulika kwa kuyakumbatia na kuyafanyia kazi matatizo ulionayo. Yule mama hakufai. Asha ni mwanamke sahihi sana kwako. Lakini najua ndugu yangu, najua Heri, najua una msongo mkubwa wa mawazo. Unafikiria yule binti utamtenda kupitia matatizo uliyopitia, lakini hamna. Hebu jifunze kumpenda. Jifunze kumpenda yule binti, au jilazimisha kumuonyesha mapenzi ya dhati, alafu niambie faida itakayotokea mbele yako ni kubwa.
Chindalumbe, kuna wakati naona hilo unaloliona wewe. Namuona binti yule ananipenda sana na natamani kujitahidi angalau hata na mimi nimpende, lakini naona inakuwa ni kwa asilimia chache sana. Alafu kuna kitu bado sijakielewa. Unajua binti mimi nimelala naye usiku kucha jana. Nimelala naye usiku kucha, lakini alikuta nimelewa. Akanisaidia, akaniingiza ndani, tukalala. Kufika usiku mimi nikaamka. Sasa nikataka nifanye naye jambo, lakini ndugu yangu amenikazia. Sasa nashindwa kuelewa kweli mtu mwenye upendo na mimi ananipenda angeweza kunikazia kweli ndugu yangu?
Hapo nakosea. Unajua, kwanza hebu angalia maadili ya yule binti. Sawa, eh? Cha kwanza, yule binti kalelewa katika misingi ya dini. Unajua Asha kwa kuna dini sana, na sheria ya dini yao kuzini ni dhambi, na Asha anachokitafuta ni ndoa, na ndio maana kuvumilia vitu vingi sana. Kwa hiyo naomba kwanza umsamehe. Lingine, mara nyingi sisi wanaume na wanawake tuna tofauti sana kubwa kwenye hisia. Wanawake huwa hisia zao ni nyingi, alafu ziko faster, lakini wanaweza kuzicontrol akazibana. Na ndio maana hata mwanaume anaweza akasafiri miezi mitatu, mwaka, lakini mwanamke asichiti. Lakini sisi wanaume hatuwezi. Hisia zetu ni chache mwilini, lakini kuzibalance, kuzicontrol kule inakuwa ngumu. Yule anakupenda na alikuwa anafanya vile kukutafuta, kujua hisia zako zimejificha wapi. Unajua mapenzi ya dhati, mapenzi, upendo unaumbwa na hisia. Mwanamke kama huna hisia naye anajua kabisa wewe hanipendi. Kwa hiyo chukua hayo maadili. Alafu labda nikuulize swali. Una mtoto?
Hapana, sina mtoto.
Unaona sasa? Eri, Asha ndo mwanamke kukutana naye. Yaani sasa hivi muda wako umefika kuwa na mke bora, kutengeneza watoto walio bora. Utazaa na nani? Kile kikonge hakiwezi kukupa watoto. Kazeeka yule, mayai yashakufa.
Mambo yenu?
Poa, za nyumbani?
Nzuri. Samahani sana, nilikuwa nakuja kwako nije nikuombe msamaha. Jaribu kunipa nafasi na mimi japo kidogo. Jaribu kuchukua matendo yangu ninayokufanyia na mimi japo kidogo. Nayafanya haya yote kwa sababu nakupenda Na nayafanya yote kwa sababu wewe ndo mwanaume ambaye mimi nimekuchagua, ni mwanaume ambaye unaishi katika moyo wangu. Kwa hiyo unapokuja kuniambia mimi eti sio mwanamke unayenipenda, unazidi kuniumiza. Naomba unielewe. Naomba jaribu kuziangalia hisia zangu. Naomba jaribu kuangalia jinsi gani ninavyojitoa kwako. Kwa nini unakuwa hivyo? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Asha, uzingatie hiki kitu. Mimi sikupendi. Hebu tafuta mpenzi ambaye utampenda atakupenda, alafu baba yako atamridhia. Kwa sababu tu mimi sitafanya jitihada zozote zile zitakazofanya niridhiwe na baba yako, tu kwa sababu mimi sina mapenzi na wewe. Kitu ambacho ningekuomba, hebu jali hisia zangu. Unamwona nani Bikivuruge? Bikivuruge ni mtu ambaye ananipa amani na furaha sana ninapokuwa naye. Na nategemea katika maisha yetu ya mapenzi mimi nitakuwa ni mtu wa amani na furaha. Hata nitakapotengeneza naye familia. Sipendi kuwa na wanawake kama wewe. Napenda kuwa na wanawake kama Bikivuruge. Amani yangu ipo kwake. Nafurahi kuwa naye. Tafadhali nakuomba ujali hilo.
Kweli kabisa unaamini juu ya yule mama? Yule mama steli kashapotea Eli. Anataka kukupoteza tu. Ndio maana mimi nakupigania. Yule mama huwezi kufanya naye kitu chochote. Na kuomba unielewe, mimi ndo mwanamke sahihi kwako. Mimi ndo mwanamke ambaye naweza nikazaa na wewe watoto, lakini sio yule mama anakupoteza. Alafu mimi ni mwanamke ambaye nakupenda.
Maana nisikie nikwambie kitu. Usione mimi ni mjinga sana ninavyoongea nawe kistaarabu. Usione mimi ni mpumbavu au sina akili. Naweza kukufanyia ukatili, naweza kukuongelea maneno yoyote ya kero. Naweza nikakupiga hata makofi. Lakini naamua kufanya ustaarabu kwa sababu nategemea akili yako itapokea ujumbe ninaokuletea. Ujumbe wenyewe ni kwamba sikutaki. Sasa tafadhali nakuomba Asha, sitaki usumbufu tena. Sitaki usumbufu tena. Zingatia hilo. Achana.
Heri. Heri. Wewe. We mtoto umezongwa na nini wewe? Unatembea kama kishada. Tuseme ndo uijui nyumba ya baba yako, au una mengi kichwani, au una mawenge?
Baba samani, nilikuwa naenda hapo mara moja, kuna shughuli naenda kufanya, nikaona wakati wa kurudi nitafute muda nije hapo nyumbani baba nikusalimie.
Hata kama lakini huwezi kukapita hata kuniamsha babako ukaniuliza hali na utu uzima huu. Unajua miding sharp sasa hivi, mtu mzima sasa hivi, hali zenyewe unaziona sasa hivi. Hata kusema baba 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 afu ukapita hizo safari zako.
Nisamehe baba.
Mimi baba, baraka zote unazipatikana kwa baba. Hebu angalia Yakobo kapata baraka kwa baba. Hebu angalia Yusuf kapata baraka kwa baba. Kwani unanifanyia hivyo mwanangu? Ah, heri. Sasa hayo tuyaache. Hapa mimi leo ninakupongeza. Umefanya ninachokihitaji mimi. Umefanya ninachokitaka mimi baba yako.
Oh, sija kweli una kuhusu nini?
Ah, heri. Unajitia kama hujui, ufahamu, au unajitoa fahamu, unajitoa akili. Hasha. Pale kwa Asha umefanya ninachokitaka mimi. Yule ndo mtu sahihi Asha. Hebu muangalie yule Asha alivyo. Mwanangu, ulikuwa unahadaika, unafadhaika na lile sichana kongwe. Lile sichana kongwe, pandu ngozi la nini lile? Mkubwa na wanawe yule. Unataka kunyonye damu? Ulikuwa unataka kubemende? Ulikuwa unataka kubaki? Ya nini? Na alikuroga, alikuzuga, alikuchanganya, au ndo watoto sasa hivi, watoto wa sasa hivi nyinyi mnajifanya Mario?
Sawa baba, nimekuelewa. Naomba ruksa yako babangu.
Ngoja, sio umenielewa. Nachokuomba kitu kimoja.
Asha sitaki ukamtosa. Asha sitaki ukamuumiza. Asha sitaki ukamkondesha. Angalia mtoto wa Kitanga alivyotulia yule.
Yeah.
Mtoto ana kipini. Utafikiri Umkurusumu. Mtoto wa Kitanga ana kipini, utafikiri Umkurusumu. Au Karepna. Au Madam Ravu. Hebu kwanza muangalie alivyotulia kwanza, ule weupe wake, alivyo, ule ufupi wake. Hata ukipata kizazi, kuozesha upate tabu, ukakaa na mwanamke, ukakaa na mijali, utafikiri walistore nyumba yako ikaitwa.
Sawa baba, nimekuelewa. Mimi naenda tu mara moja hivi na kuahidi nitarudi, nitafika nyumbani, tutaongea vizuri babangu.
Unajua nini nikwambia hili? Umetisha. Yaani umetisha. Ulikuwa unataka kubakwa bure na yule bibi yule. Lilikuwa linakunyonya damu tu mwanangu. Sasa umefanya ninachokitaka mimi, ninachokihitaji mimi. Umenisuuza wewe. Uje.
Nitakuja baba.
Uje. Hey, uje tuyatengeneze.
Sawa babangu.
Uje tuyajenge.
Nitakuja baba.
Tumalize hili.
Sawa.
Kuzaa bwana. Mama, miogo ipo. Fanya kama 15 naja. Sawa mama Sakuzani. Haya. Oh. Bwana Mdungi.
Swaiba we, Bwana Robert.
Bwana, habari yako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, uwezi ukaamini, uwezi ukafikiria kwamba mimi nilikuwa nakuwazia wewe na kufikiria wewe. Unaona huu mguu?
Ehe.
Huu mguu wako wewe. Lakini kwa heri kabisa.
Karibu shekhe wangu.
Unajua mimi nikiangalia mimi na wewe tulipotokea, mimi na wewe tulivyoishi, tulivyopambana toka vijana wadogo, toka tumehangaika bandarini, tunabeba mizigo wakati ule kama makuli, hata mawinji hakuna. Usikumbuka zama zile?
Unanikumbusha mbali eh.
Najua jambo langu mimi nitolihitaji kwako, nitoliridhia kwako, nitoliomba kwako. Uweze ukanikatalia hata siku moja Bwana Mdungi. Mimi naamini hivi.
Mbona unaanza kuweka vipingamizi vipingamizi, nashindwa kukuelewa. Hebu zungumza hilo jambo kwanza, nitafakari.
Muda mwingine lazima kutaka kulipamba naye neno uzunguke round about kidogo. Uko Michenzani kidogo, uko Mwanakwerekwe, uko Independence, uko Peshule ya Uhuru. Yeah, round about unalemba lemba kidogo. Huko unatoa kishoka. Sasa ni hivi. Bwana, yule kijana wetu, mwanangu mimi yule Heri. Si unafahamu Heri?
Ah, namfahamu sana huyu mlevi mlevi.
Swadakta. Bwana, ndani ya nyumba yako kuna kitu kakiona.
Yaani kama sijakuelewa unamaanisha nini katika kuongea hivi?
Ah, Bwana Omari unakuwa kama mgeni bwana, hata ili swaga za zamani zinakushinda. Mle ndani kamuona binti yako. Na binti yako kijana wangu anataka kumuoa. Awe mkewe kabisa, amweke ndani, sio ile kuibaiba au kule jicho hivi. Naomba ili uridhie na usinikatalie mimi.
Unamaanisha huyu binti wangu Asha?
Ehe.
Eh?
Kijana wangu Heri amempenda, anataka kumuoa, awe mkewe, awe wa undani wake, uwe mtu wa pembeni, wajifunike shuka moja, wawe baba na mama. Anataka kuoa kwako. Mimi na wewe najua huwezi kunikatalia, huwezi kusema sitaki. Utasema tu ili jambo lifanyike mara moja, ninavyokujua wewe jinsi ulivyonishiba mimi.
Sawa. Sasa bwana, kuna jambo ambalo nataka kuzungumza na wewe. Nikwambie kitu kimoja tu. Mimi nitakuwa sina pingamizi, lakini taratibu zifuatwe. Kwa mila zetu na dini yetu sisi, taratibu zifuatwe.
Mbona hilo jambo lepesi? Hakuna jambo linaloshindikana chini ya jua. Hakuna marefu yalokuwa hayana ncha. Mbona jambo jepesi? Taratibu zitafuatwa.
Kuna jambo hili sasa.
Wewe bwana, umri uliokuwa nao tofauti na mambo unayoyafanya. Nilikuwa nakuomba sasa, badilika, ikiwezekana uje huku niliko mimi kwenye kheri.
Inatosha maneno tumu, maneno kuntu uloniambia. Nitalifikiria.
Haya, inshallah.
Nitalifikiria.
Ewa baba.
Nitaliwazia.
Asante.
Lakini vitu vitamu. Vitu vitamu. Maneno cheupe dawa, vitu vitamu.
Ukweli Eli, nafurahi sana, pia namshukuru Mungu, hatimaye ndoto zangu zimetimia, kwa sababu mimi kukupata wewe, kiukweli hizi ni baraka zake Mungu, maana nimepitia mambo mengi sana kukutafuta wewe, ila namshukuru Mungu hatimaye leo umekuwa wangu. Nafurahi sana. Na katika kitabu chetu sisi cha Kiislamu Mtume wetu ametuambia alkaimatu swaibatu sadaka, maneno mazuri ni sadaka. Kwa hiyo mimi leo nataka nikupe maneno mazuri, sawa? Yaani mimi nataka wewe uwe mume wangu wa ndoa, unioe, tuzae watoto, na pia tuwe wacha Mungu, tuweze kumsujudia Mwenyezi Mungu. Maana sisi ustazi wetu katuambia, hairukum, bora wenu katika nyinyi, man taalama alquran, mwenye kuisoma Qur'an, wa allamahu, na kaisomesha. Kwa hiyo mimi nataka nikusomeshe wewe ujue vizuri Qur'ani, uweze kuwa kwenye mstari mzuri, kwa sababu wewe ni mwanaume wangu ninayekupenda.
Kwa hiyo nataka kuniambia dini ina mchango wote katika maisha ya binadamu, kwa sababu mimi ninavyodhani kama tu nimeamua kukuoa tunaishi vizuri basi inatosha.
Hapana, yaani dini ni muhimu. Tena dini ni kigezo kizuri kinachokufanya wewe unaishi kwenye mstari mzuri. Kwa sababu gani? Utakapokuwa na dini lazima utakuwa na hofu ya Mungu. Utakapokuwa na dini huwezi kushesheka kwenda kuyafanya mambo mabaya, sijui kunywa mipombe, kuwa na wanawake ambao wamekuzidi umri. Ile inakuwa kwa wewe umekuwa vile kwa sababu ulikuwa huna dini. Lakini kama nikikuweka kwenye dini wewe, mimi naamini tutaiona pepo mimi na wewe. Maana nataka nikupeleke chuo kwa ustazi wangu akakufundishe vizuri dini kuingia, yani akufundishe vizuri dini vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa sababu unajua mimi nakupenda sana wewe, na nilikuwa naumia sana ninavyoona jinsi unavyopotea, na nilikuwa nalia na Mungu asubuhi, mchana na jioni, e Mungu msaidie Eli. Mimi ndo mwanamke niliyoletwa kuja kukuelekeza wewe jinsi Mungu anataka uishi na sio yale maisha uliokuwa unaishi. Ila kiukweli namshukuru Mungu, hatimaye Mungu amesikia kilio changu na umerudi kwangu na sasa umekuwa wangu.
Jamani, mapenzi yana wenyewe, mapenzi yana wenyewe, watu kama sisi. Bikivuruge. Hivi Bikivuruge, nikuulize kwanza, wewe yule mtoto mdogo yule Heri anakupa nini au hata utampa nini umri uliokuwa nao eh?
Latifa, hebu sikia nikwambie, Eli mimi kanipenda, yuko hapa, yaani hapa ukinipasua hapa, Eli namuona hapa.
Bikivuruge, usijidanganye. Huyo bwanako Eli, huyo Eli, huyo handsome boy ana kitoto kibichi kibichi kibichi, kitoto kizuri. Wewe hapo ulipo ushaishiwa bibi, mwachaga umalaya kwanza eh?
Ana mtoto mdogo. Mtoto mdogo gani? Wewe mtoto mdogo huyo. Mtoto mdogo kutwa mashungi tetete kama vile bitarabushi.
Yaani wewe bibi wewe, yaani wewe una roho ngumu, unajidhalilisha. Wewe hapo ulipo miuviko unatafuta vitoto vidogo vidogo vikudhalilisha. Kwa nini usitafute migumegume wenzio?
Wewe Latifa, chekua. Alafu sikiliza nikwambie Latifa, wewe acha kufuatilia habari zangu mimi. Habari zangu mimi wewe hazikuhusu. Na ukiniletea za kuleta, yani nitakupiga ngumi za kisogo, hautoamini.
Sikiza Bikivuruge. Eli kanikwesha. Tena wewe mtoto jamani. Hivi wewe nikuambie kitu kimoja. Umri wa saizi ungekuwa nyumbani unalea jukuu zako. Yule Eli kama mjukuu wako tu.
Eti nalea wajukuu. Wajukuu nalea. Wewe mwanangu na mumeo wao kazi yao nyingi si wamezaa. Wao kazi yao walee, mimi nimewalea wao. Alafu mimi Eli hatoki kwangu. Mimi Eli ananimudu na mimi nafanyaje? Namudu.
Kule nampa nini mzee kama huyu eh? Naenda tafuta kufa.
Alafu achana na habari zangu. Acha kufuatilia mambo yangu.
Watu tunataka vitu vya moto moto. Haya kiko wapi? Hapo ta bado. Yeah. Eli atakuwa mimi utakufa kwa pressure. Huyo. Eli. Ah.
Asha, tuoge baadaye kidogo.
Eli umeanza. Eli umeanza tabia yako ya uchafu. Mimi sitaki unajua, hebu tuondoke tukaoge.
Mbona sinuki Asha? Hata sinuki. Tungoje kidogo hata jua tuchomoze tuweke maji juani kidogo. Baridi Asha.
Unajua mimi nakujua wewe. Wewe upendi kuoga. Nakujua wewe kama hapo unatafuta sababu tu ya kukataa kuoga. Mimi sitaki. Tuondoke tukaoge.
Wapenda nao. Eh? Eli, umeamua kunisaliti hadi kwa huyu mshamba. Huyu kwangu ni mshamba. Umeamua kuniacha baba. Eh? Yaani nilikuwa nikikamatwa mie unasema nikama ukamatwe wewe Eli wako. Eli, ulikuwa unanipa penzi lote lote, kwa utu umenisababishia utu na utulivu. Unaniacha Eli. Eli, unaniacha mimi. Nitakwenda wapi? Nakupenda Eli. Eli, nakupenda sana Eli. Ah. Unaniacha. Sawa. Mimi naenda Eli. Mimi naenda, unaniacha sawa. Sitaki uniache, njoo mpenzi wangu. Njoo, nakupenda Eli.
Eli, sitaki. Unachotaka kunifanyia sitaki kabisa Eli, nakuomba. Nakuomba usitaki kunifanyia hivyo unataka kunifanyia mimi. Kwa nini lakini Eli unanifanyia hivi mimi? Kosa langu mimi nini?
Kwa hiyo umeniacha kweli.
Nakuomba tuondoke ndio tukaoge.
Njoo Eli wangu, njoo, njoo Eli wangu, njoo. Umeniacha Eli. Umeamua. Ah, sawa. Ninakwenda. Ninakwenda Eli. Eli, niache, nafanya lolote mimi. Eli wangu jamani, Eli wangu.
Eli. Eli, kwani lakini unanifanyia hivi lakini mimi jamani Eli wewe? Tatizo lako nini jamani? Mungu wangu, hebu nisaidie kunitolea hili jinamizi kwenye maisha yangu. Wewe mama, kwani matatizo gani wewe?
Nifanyia hivi lakini kosa langu kubwa nini nilokufanyia mimi mpaka unanifanyia hivi? Kosa langu ni kukupenda. Mbona bado unaendelea kuandamana na huyu mtu mzima?
Tena sitaki hizo habari zako eti mimi mtu mzima. Wewe mtu mzima ni mama yako aliyokuwa kule kijijini kwenu, sio mimi.
Samahani mama, siongei na wewe, naongea na Eli. Kwa ninavyoongea na mpenzi wangu unahitaji utulivu.
Mimi sio mama yako. Mimi naweza kukuzaa mtoto kama wewe? Tena nakwambia hivi, umwache kabisa, kwa sababu alifanya upembuzi yakinifu kunichagua mimi.
Hivi Eli, uone mama anakupoteza huyu? Wewe uone mama, wewe mama hivi uone kama unampoteza huyu? Wewe age yako uliokuwa nao na uone vitu vitu tofauti. Huyu ni mwanaume wangu mimi, anastahili kuwa na mimi na sio wewe. Huyu si sana mwanao huyu.
Naomba unisikilize Asha. Tafadhali nakuomba uache kunisumbua. Nipe amani. Wacha nitulie na mtu ninayempenda.
Alafu hebu ngoja nikuangalie kwanza. Hebu jiangalie jinsi ulivyo kuanzia chini mpaka juu. Msichana mzima unavaa ebo ebo. Alafu niangalie mimi kuanzia chini mpaka juu. Unanionaje?
Labda nikwambie kitu mamangu. Kuhusu mavazi yangu, sijui eboebo yangu, hiyo wewe haikuhusu.
Binti, utakiwi, yani kiwastani hakutaki. Babu, mbona unakuwa king'ang'anizi wewe? Unang'ang'ania penzi? Huu vipi?
Kwa hiyo nilikuwa naomba uniachie huyu mwanaume wangu.
Nyamaza Asha. Nisikie nikwambie kitu. Asha, naomba usifikirie kwamba mimi nilidhamiria sana kuwa na mahusiano na wewe. Ilikuwa kama ni bahati mbaya. Nisamehe kwa kupotezea muda wako, kwa kukudanganya. Lakini kiukweli mimi nampenda sana Bikivuruge. Naomba unipe amani.
Wewe vipi?
Kwa ndo naamua kuniacha hivyo. Nisikilize mpenzi wangu. Nakuomba usinifanyie hivyo. Nakuomba ili usinifanyie. Wewe mwenyewe unajua kabisa mimi nakupenda. Nakuomba usinifanyie hivi Eli. Nakuomba.
Kwani mapenzi yanalazimishwa bwana?
Eli. Eli, kweli kunifanyia mimi hivyo kwa sababu hilo jitu lako zima. Kweli Eli unanifanyia mimi hivyo wewe?
Eli, nakupenda sana. Siwezi kukukosa kabisa, siwezi.
Kifua chako. Napenda kifua chako.
Jamani la.
Piga busu.
Mimi leo tunalewa tu.
Hivi Eli, kwani lakini unamechagua haya maisha? Kwani unaendelea kuishi hivi ambavyo mimi sipendi? Niongee naye mara ngapi labda ujue mimi kama najitoa kwako? Umenisukuma mimi kule njiani eti unatoka mtoko, unatoka nao mama, unakuja hapa kilabuni unakunywa hii mipombe. Hivi hebu muangalie mwanamke. Huyu kashapotea kila kitu, maisha yake yashapotea, palipo hajijui kama yeye ni jinsia gani. Lakini bado unaendelea kuwa nao huyo mtu. Usiniambie shi. Naongea kwa uchungu. Wewe ni mwanaume gani usiyejua thamani yangu mimi? Au nijitoe vipi kwako uje kama mimi nakupenda? Sasa naomba unisikilize. Naomba tuondoke nyumbani. Sitaki kuona haya maisha ambayo unaendelea kuishi. Mimi napambana na nitahakikisha mpaka unakuwa kwenye mstari. Na nimekufuata hapa, tuondoke nyumbani, tuondoke.
Bana.
Nimemfuata yeye, sijakufuata wewe. Huyu ni mwanaume wangu mimi. Ainuka tuondoke.
Bwana.
Unakaa tu hapo unakunywa kunywa mipombe hata ieleweki si mipombe. Leo unakaa na ile mwanamke Wewe mwenyewe maisha yako yashapotea huyo mama huyo.
Kamwaga pombe.
We mwache, mwache.
Unamwaga pombe. Pesa. Nikimwaga naenda. Anipeleke.
Kama unampenda kupendi, penda anayekupenda. Hunywa tu tutakukula.
Eli, kwani mbona unanichukia hivyo mimi?
Asha, mimi sikuchukii wewe. Mimi nawachukia wasichana wadogo wote kutengeneza mahusiano nao.
Na hiyo yote ni kwa sababu ya matukio ambayo amewahi kunifanyia. Sikuwahi kupanga kumweleza mtu kitu chochote kuhusiana na hii siri, kwa sababu ni jambo la kifamilia pia.
Ni jambo gani hilo?
Nitakwambia. Na hiyo yote ni kwa sababu nimetambua umuhimu wako na thamani yako kwangu. Asha,
Zuu, katafute kiwanja kule Mipeko. Nataka nikununulie kiwanja, nikujengee jinsi raha usonipa.
Kweli?
Kwani unanionaje?
Mwenyewe nakuamini.
Ulinichukuliaje?
Nimefurahi sana kunifanyia hivyo.
Siku zote ukitaka kumjua farasi mzuri, farasi mzuri mtie kwenye mashindano. Umeonaje?
Nimefurahi.
Mie mzee.
Hata sio mzee.
Kwani unatumia simu?
Ndio uwezo uliokuwa nao.
Sitaki mimi uwezo uliokuwa nao vipi? Wewe uko na mtu. Uko na Robert. Wrong time come along. Kwani utumie simu hii uchafu? Sitaki hata kuiona. Kesho nakununulia simu mpya.
Kweli?
Na enjoy. Kufunga mlango. Karibu. Nisamehe mwanangu. Nilikuja kumchinja tu kidogo huyo binti. Nilikuja kumchinja huyo shore. Tena umenikuta hapa niko off time. Hawa madege tu haya. Eh? Haya. Haya madege mwanangu, usiumie wala usononeke. Heri. Huyu mama yako. Huyu ndo wangu wa ukweli, au sio Zuu? Utabakia kwa mwanao. Kwa hiyo nakuomba usiumie sana. Hivi mtoto kama wewe mwangalie, unamwachaje kumchinjilia mbali? Usiondoke ndio, usiondoke, usiondoke, usiondoke. Sasa mimi huyu hata kama ninamwacha huyu, akienda kwa mwingine atamchinja tu. Wewe ulichinja na wewe long time ago. Na mimi moyo unatamani, unafikiri sikijui kitu kizuri. Joto nilikuwa nalipata hapa volcano. Horsepower sijui ngapi joto nilipata hapa. Hivyo ningeenda kwa kurubembe zee mwenzangu ningelipata. Hebu angalia mtoto, sijawasha taa, mtoto anatazamika. Namwachaje mimi? Hivi mimi nina kichaa. Japo chumba chako, lakini mimi nimemuua hapa hapa. Nimemuua katika kitanda chako. Kitanda cha mwanangu. Sio huyo tu, hata mwingine na mwingine na mwingine. Hawa hapa tu. Hawa rundo tu, watoto kama hawa rundo, vichenchebe hawa. Ushanifahamu hawa? Hawa vichenchebe. Namwachaje? Kata, funua, piga, ua. Simwachi.
tangu hapo nikawachukia wasichana wadogo kama wewe. Pia nikamchukia na babangu.
Pole sana mpenzi wangu, pole sana kwa yote yaliyokukuta. Pole sana kiukweli, sijajua kama amekukuta mazito kama hayo, na ndio maana nikawa naona unanichukia, ila kiukweli nakuahidi Eli, kiukweli nitakupenda na nitakuonyeshea mapenzi ya dhati. Utayasahau yote uliyoyapitia. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Asha, nataka kusilimu sasa hivi.
Hilo halina shida, twende kwa baba. Twende.
Asha mwanangu, kubadilisha dera tu mwaka mzima.
Mama, dera yangu ilikuwa silioni.
Madera yote ndani humo.
Mimi nilikuwa nalitaka hili hili mama.
Jamani, sio muda wa mabishano. Hebu twendeni kwenye jambo husika.
Sawa mume wangu.
Sawa baba. Baba, mimi nimekuja na Eli. Eli ndio yule mwanaume ambaye nilikuwa nashindwa hata kukusikiliza ukiongea, nilikuwa nashindwa hata kuwasikiliza wazazi wangu, kwa sababu Eli ni mwanaume ambaye mimi nimetokea kumpenda. Kwa hiyo zile vurugu zote zilizotokea, nashukuru Mungu, Eli sasa hivi amekuwa ananielewa mimi. Nimemleta mje mumsikilize, anataka tuoane.
Heri.
Naam baba.
Alichoongea Asha kiko sahihi?
Ndio baba.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Umesikia maelezo ya mtoto wetu?
Nimeasikia. Wewe si ndo baba?
Haya bwana. Nakusikiliza.
Sawa baba, mimi nimekuja hapa na mengi ya kusema, lakini nitaongea machache tukiachana na ushawishi ambao ameufanya Asha kulingana na tabia zake njema, uvumilivu wake na kunifundisha mambo yaliyokuwa mema ili kuninusuru mimi na hatari ambayo pengine ingenitokea hapo mbele katika maisha yangu. Nimefanya maamuzi ya kuja kwenu nikiwa katika hiari baba. Nimekuja lengo kwanza nifanye utaratibu wa kufanana imani na Asha. Yaani inamaanisha nataka kusilimu.
Heri, wewe ni kijana mdogo sana, lakini kwa bahati mbaya ulizama kwenye dimbwi la ulevi, na hili lilikupelekea watu wote mtaani hapa wakawa wanakuzungumza sana, lakini sio kwa mema. Sasa kwa kauli yako hii, naamini utabadilika, na naomba ubadilike. Kwa upande wangu mimi, mwanangu huyu nimemlea katika maadili mema kabisa nikiwa na mke wangu, au sivyo mama watoto?
Kweli.
Kwa wema wake ule umekufanya mpaka wewe uvutike kuja upande wetu. Hili mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Na vile vile huku unakotaka kuja, sisi tuna mambo yetu tunayoyafuata hapa katika mji wangu mimi. Cha kwanza, pombe haina nafasi. Umenielewa? Kama unavyomuona mwanangu huyo alivyo, basi na wewe itabidi ufuate mfumo huo huo. Mtoto yoyote wa kiungwana anakuwa na sifa njema. Haya machache niliyoyasema, nikwambie tu karibu nyumbani baada ya kulifanya hilo jambo. Lakini katika dini hii hakuna pesa kusema nitatoa sijui ninunue fomu nijaze nifanye hivi nifanye hivi, hicho kitu kitakuwa hakuna. Kuna maneno machache tu ukiyatamka hayo tu basi umekwishakuwa Muislamu. Kwa hili Bwana Heri, karibu sana.
Asante sana baba.
Sawa.
Mume wangu.
Naam.
Naomba nizungumze na huyu kijana.
Ndiyo.
Nimefurahi sana. Tena nimefurahi sana. Na ninataka kushukuru kwa jambo ulofikia. Yaani kwa hatua uliyochukua. Nashukuru sana mwanangu. Karibu sana nyumbani kwetu. Hapa ndo nyumbani kwetu sisi. Na wewe nyumbani kwako.
Nashukuru sana mama.
Karibu sana, uwe na amani muda wote. Tunakukaribisha mwanangu.
Asante.